John Magufuli amemteua Hosea Kashimba kuwa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Kashimba anachukua nafasi ya Eliudi Sanga ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Kabla ya uteuzi huo, Kashimba alikuwa mkurugenzi wa ukaguzi wa ndani wa shirika la taifa la hifadhi ya jamii NSSF.
Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi wengine wawili ambapo amemteua Augustine Mbokela kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Benki ya Biashara ya TIB na Latifa Hamis kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya biashara ya nje TanTrade. Taarifa iliyotolewa na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imesema uteuzi huo wa viongozi hao umeanza hii leo.
Anamtuelekea mkoani Singida ambako makamu wa rais Samia Suluhu Hassan ameendelea na ziara yake na kukagua ujenzi wa daraja la mto Sibiti linalounganisha mkoa wa Singida na Simiyu na kuridhika na maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo ambalo kwa sasa umefikia 94%.
Makamu wa Rais amesema serikali itaendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mikubwa ili kurahisisha shughuli za maendeleo kwa wananchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Leonard Manga kutoka Singida.
Kwa miaka kadhaa maisha na mali za wananchi wanaopita katika mto Sibiti yamekuwa hatarini kutokana na mto huu kujaa maji hususan nyakati za mvua na nyakati nyingine kukata mawasiliano kati ya mkoa wa Singida na Simiyu.
Watu walikuwa wanapelekwa na maji, alafu vile vile hata magari usafiri ulikuwa ni shida. Yaani kivuko cha hapa kilikuwa yani kama ukikuta maji yamejaa mpaka shilingi 10,000 mtu anabebewa kutokea ng'ambo ya huku Simiyu kwenda Singida.
Zamani tulikuwa tunahangaika mno, tulikuwa tunakuja hapa tukakaa tu, kama mtu anauma unakaa tu hapa, mnakosa hela ya kwenda kukunja.
Zamani tulikuwa yani tunahangaika hangaika hapa, tulikuwa tunapitia kwenye nani hapa kwenye mabegi.
Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa na kaimu meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Singida Matari Masige wanaeleza hali ya ujenzi wa daraja hili kwa sasa.
Linatusaidia sana kwa sababu kwanza hapa kulikuwa kuna hatari kubwa, kuna watu walipoteza maisha hapa, kuna mali zilipotea hapa. Kwa hiyo ujio wa daraja hili ni mkombozi wa kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupita hapa, lakini pia litatupunguzia muda, litatupunguzia gharama za usafiri na kadhalika. Kwa maana hiyo tutaenda kufanya uzalishaji kwa tija.
Hii daraja inaunganisha wilaya ya Iramba na wilaya ya Mkalama, na kwa huku ni wilaya ya Meatu. Kwa hiyo wananchi wa wilaya hizi walikuwa wanapata tabu sana kuvuka katika mawasiliano. Na pia daraja hili kama mnavyofahamu, kuna hospitali kubwa sana ya kwenda Haydom. Kwa wilaya hizi hasa wilaya ya Meatu inategemea sana daraja hili kwenda kupata huduma katika hospitali ya Haydom.
Akizungumza mara baada ya kukagua ujenzi wa daraja hilo, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameridhika na maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo.
Tunafanya mambo yote haya kama alivyosema injinia hapa kwa fedha zetu za ndani. Fedha zile hatuna miujiza, mimi na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu kukaa tukatengeneza pesa, hatuna miujiza. Fedha zile zinatokana na kazi mnazofanya nyinyi wananchi na kodi mnazolipa nyinyi wananchi. Kwa hiyo miujiza peke yake ya kutengeneza pesa ili tuweze kufanya kazi zote hizi ni wananchi kufanya kazi kwa bidii.
Ujenzi wa daraja la mto Sibiti unatarajiwa kukamilika mwezi Machi mwaka huu baada ya kusuasua kwa zaidi ya miaka 10 kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo uhaba wa fedha uliojitokeza katika miaka kadhaa iliyopita. Leonard Manga, TBC, Singida.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaonya viongozi wakuu katika wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma kuacha migogoro na tofauti miongoni mwao ili kuimarisha utendaji wa kazi, hasa usimamizi wa miradi ya ukusanyaji wa mapato.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa onyo hilo wakati akizungumza na watumishi wa wilaya hiyo na kusema halmashauri hiyo imekuwa na migogoro ya mara kwa mara isiyo na tija kwa wananchi na kusababisha kukwama kwa shughuli za maendeleo. Mwandishi wetu Egidius Audax ana maelezo zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameendelea na ziara yake wilayani Kibondo mkoani Kigoma kwa kuanza na kikao na watumishi wa wilaya hii akisisitiza masuala muhimu ya kiutendaji. Kikao kilianza kwa naibu waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mwita Waitara kueleza baadhi ya changamoto zinazoikabili wilaya hii kwenye sekta ya elimu.
Kupeleka fedha shilingi milioni 100 idara ya waendesha kwa ajili ya mradi. Sasa katika mradi kuna mambo ya kupanga imepelekea mgogoro kwenye shule Mheshimiwa.
Mara baada ya taarifa hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazungumza na watumishi akianza kwa kukemea suala la migogoro baina ya viongozi wilayani hapa.
Kibondo mna migogoro ya utendaji, hamuelewani, viongozi wakuu nao mmegawanyika, mnaishi kwa makundi, mnapelekea pia hata walioko chini kutofanya kazi yao vizuri.
Kisha Waziri Mkuu Majaliwa akazungumzia suala la ukusanyaji wa mapato na kueleza kutilia shaka upotevu wa fedha za serikali wilayani hapa na kulazimika kumsimamisha kazi mweka hazina mkuu wa halmashauri hii ili kupisha uchunguzi.
Ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri hii ni zero. Na wao wanasema wakusanyaji ni watatu tu, unao watatu wasibu waliosomea sana na watatu wachache wa kawaida. Watendaji wa kata hawatumiki, watendaji wa vijiji hawatumiki. Na kumbe kwenye halmashauri yenu mnakusanya, lakini hamziingizi kwenye mfumo.
Mara baada ya kikao hiki, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaelekea wilayani Kakonko ambapo amekagua mradi wa maji wa Muhange na kuagiza ifunguliwe akaunti ya benki kwa ajili ya kuhifadhi fedha za makusanyo na uendeshaji wa mradi. Akiwa wilayani Kakonko, Waziri Mkuu pia ameweka jiwe la msingi katika jengo la halmashauri ya wilaya Kakonko ambalo ujenzi wake utagharimu fedha ya serikali zaidi ya shilingi bilioni 4 na kuzungumza na wananchi katika stendi kuu ya mabasi ya wilaya Kakonko.
Mikoa yetu hii hasa mkoa huu pamoja na Kagera, eneo la Ngara ya Mulo Kirogo imeendelea kukabiliana na matukio ya ujangili, ujambazi, uporaji, mauaji, jambo ambalo linatuhuzunisha sana, jambo ambalo tusingependa litokee kwa nchi hizi ndugu ambazo sisi tunaona ni ndugu wa kweli.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti.
Mtandao huo. Tuanze taarifa yetu kwa kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Mahakama ya Hakimu Mkazi ya Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu miaka 15 jela na kulipa fidia ya zaidi ya shilingi bilioni 27 na kutaifishwa baadhi ya mali zao washtakiwa watatu wa uhujumu uchumi akiwamo raia wa China Yang Feng Glan maarufu kama Malkia wa Tembo.
Hukumu hiyo ya kesi iliyodumu kwa takriban miaka 5 imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, Huruma Shaidi. Tuipate taarifa zaidi kutoka kwa Zaujia Swale.
Vilio na nyuso za simanzi vimetawala kwa baadhi ya ndugu, jamaa na marafiki katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam baada ya watuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi namba 21 ya mwaka 2014 kuhukumiwa. Hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam Huruma Shaidi amesema mahakama imewatia hatiani Salivius Matembo na Manase Matembo, raia wa Tanzania, pamoja na Yang Feigian mwenye asili ya China, ambapo amehukumiwa kifungo cha miaka 15 jela kila mmoja, faini ya shilingi bilioni 27.864 au kifungo cha miaka 2 jela pamoja na kutaifishwa kwa baadhi ya mali zao. Akizungumzia mwenendo mzima wa kesi hiyo na hukumu yake, mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Maganga amesema wataendelea kuwashughulikia wote wanaojihusisha na biashara haramu.
Adhabu iliyotolewa ni kwa mujibu wa sheria, na nimekuwa nasema wote wanaofanya hizi biashara bado sitaendelea kuchukua hatua. Watu wasiendelee kunufaika na uhalifu wao.
Aidha, Maganga ametolea ufafanuzi kuhusiana na mtuhumiwa mmoja wa kesi hiyo kuwa raia wa kigeni na kusema haimaanishi kuwa samaki mmoja akioza wote wameoza.
Kuna Watanzania wanatoka hapa wanaenda nje ya nchi, kuna wengine wanafanya makosa kule, Kwa hiyo kwa raia mmoja wa nchi moja kufanya uhalifu na akatoa hatiani ndani ya nchi yetu, hatuwezi kusema kwamba raia wa nchi hiyo wote ni wahalifu. Hilo naomba niweke wazi. Kuna wengine ambao ni wazuri na kuna wengine ambao hawajakamatwa kutoka mataifa mengine ambao na wenyewe bado wanafanya uhalifu.
Kati ya mwaka 2018 na 2015, Salivius Francis Matembo na Manase Julius Matembo na Yang Fei Gian walikamatwa kwa kuhusika na ununuzi na usafirishaji wa meno ya tembo zaidi ya 806 yenye uzito wa kilo 15,900 ambao ni sawa na tembo 430 wakiwa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13. Zauja Saleh, TBC.